Kutokana na deni la takribani bilioni 1.26 zinazodaiwa kaunti ya Migori katika mwaka wa kifedha wa 2022/2023.
19-2020.
Kamati inayohusu fedha na bajeti inayoongozwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale wamekuwa na kikao maalum na wabunge wa kaunti hiyo ya Migori ili kutathmini mzigo huo wa deni na ambalo inaaminika kuwa ndiyo kubwa zaidi tangu kuasisiwa kwa kaunti ya Migori.
Come here to oversight implementation of projects, delivery of service, and failure to pay for services delivered to the county government of Migori.
Kamati hiyo ikizuru maeneo ya miundo msingi ili kukagua miradi ile, huku seneta Boni Khalwale akibaini kuwa iwapo gavana Ottichilo atashindwa kushirikiana na kamati hiyo, hana budi kufika mbele ya Seneti.
There are several projects and several pending bills to the tune of 1.7 billion shillings that are outstanding. So after the courtesy call, the governor has requested that he accompanies us to those projects. We are meant to go to the hospital here in Migori, to the market here in Migori, and on the outskirts at Uriri and Kehancha, Kehancha Market and Uriri Polytechnic.
Kwa upande wake, gavana wa Migori Ottichilo amedokeza kuwa yupo tayari kushirikiana na kamati ile ya fedha na bajeti.
What my officers say, because I am their supervisor. And if they say things that are inaccurate, those things I am responsible for. I am the one who normally carries the oath of office, and I'm familiar. When you are invited to the Senate, you take oath and indicate that everything said by you or your officers are accurate and that you are responsible penalty-wise for the inaccuracy. The senators do not want me to be there. The same officers and I will still go to parliament, and I will still be the one responding. And I will respond. I'm not very worried about going to parliament.
Sebastian Maria, Undugu TV.